CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefanya siasa kwenye kata ya Mwakibete kwa muda mrefu. Sijawahi kuona umati kama huu. Sijawahi kuona, na sote tuliokaa hapa kwa muda mrefu tunafahamu hatujawahi kuona umati wa kiasi hiki. Jina langu naitwa Lucas Heri Mwampiki. Nilikuwa Chadema. Nilikuwa kwa wahuni. Nitumie nafasi hii pia kwa wana CCM na wana Mwakibete wengine kuwaomba msamaha, kwa sababu nilikokuwepo ni chama ambacho hakina utaratibu, kama nilivyosema ni kwa wahuni. Mimi naitwa Mwampiki, na kama yupo mwana Chadema hapa, naomba nirekodi awapelekee wenzake. Chadema naijua na sikuwa mtu mdogo Chadema. Nikisema chama cha wahuni namaanisha Chadema. Chadema, achana na hawa mnaoona wanahangaika hawa. Wengi wao nimewapa kadi mimi. Mimi ukizungumza habari ya Mbowe anasema Mbowe mara ya kwanza alipotoka jela akaniandikia message, kaka, kuhama kwako damu imevuja. Lakini nilichomwambia Mbowe ni rafiki yangu, ni rafiki yangu sana wa karibu. Mnafahamu mimi nakunywa na Mbowe anakunywa, ila tunalewa sana. Mbowe ni rafiki yangu, sisemi kukataa kwa sababu niko CCM. Mbowe alikuwa rafiki yangu mkubwa. Na sisi tukiwa tunakunywa pombe mwisho kuondoka ni saa 9, tumewahi. CCM oye! CCM oye! Na ndio maana nasema kama kuna mtu yoyote kata ya Mwakibete, Mbeya mjini, mkoa wa Mbeya, kanda hii, akisema yeye anaijua Chadema kuliko mimi, hata mbinguni hata iona, hata tubu. Chadema naijua, Chadema naijua vizuri, naijua vizuri. Kama mnaamini Chadema leo hata angekuja hamna anayenigusa, anajua nitawafanya nini. Maana tumbinu twao tote mimi ndo nilikuwa mwalimu. Yuko Ambere, Ambere yuko wapi? Yuko hapa Ambere, yule mkuu wetu wa usalama, mwenyekiti. Mimi ndo mwalimu wao. Wataniambia nini hao? Hawa ni wepesi. Hawa ni wepesi. Nisikilizeni, Chadema ni wepesi. Na sasa hivi wamekosa hoja. Wamekosa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitangulia kusema Chadema ni chama cha wahuni. Naomba nitafsiri kwanza ili neno wahuni, niwaambie kwa nini Chadema nasema ni chama cha wahuni. Mimi katika timu ile ya watu watano, tukaenda strategic team, mimi nilikuwemo. Na wao walikuwa wananiita K5. Yaani katika watu watano tunaitwa KK, wote tunaitwa 5, ili mtu mwingine asitutambue. Chadema kama wapo abishe, kama waniti mimi K5. Wanite, waniambie Mwampiki muongo, waje. Na wajua Chadema, na wajua sana. Hawajai kwenye kiganja Chadema. CCM msiogope Chadema. Wadogo. CCM oye! Nimesema chama cha wahuni kwa sababu kwenye mipango yao yote ya kufanya fujo hata mimi nilikuwa nashiriki, ndio maana nimeomba radhi. Tulikuwa tunasema tukifanya fujo tutahurumiwa na wananchi na mataifa ya nje. Ndio maana hata Sugu juzi anaenda kuchukua fomu, hataki maandamano, kapeleka kuvamia ofisi ya mkurugenzi ili polisi wamkamate
Mchezo hauhitaji hasira.
Kule hata mimi mtu mzima mwenye wajukuu nisipotukana nilikuwa unaitwa msaliti. Kwa watu ukiona watu wanatukana muwasamehe, ndio sera ya Chadema. CCM oye! Jambo la pili, wale naita ni wahuni, kwa sababu mimi nikwambie, kwa mfano nimeshiriki matukio mawili ambao watu walipotea pale Morogoro. Tunakatazwa na polisi, anasema twende ili tufahamike kidunia. Akafa yule muuza magazeti Arizona. Tumetoka pale tunasema polisi anasema tusiende Nyororo, wakasema twende hatutafahamika kidunia. Akafa Mwangosi. Yale matukio nilikuwepo na marehemu Mawazo yule wa Alphonse wa Geita na marehemu Karua. Sasa yote hayo ukianza kutafakari, ndio maana wengine tumekuja tunatubu, ndio maana tunaokoka. Chadema hawana mipango ya maana. Tumekaa siku moja Sumbawanga, ukumbi unaitwa Ikuo, tunasema sasa hivi tutapora ushindi kwa kuchoma barabara, yaani zijenge barabara tukachome. Nikawakatalia. CCM oye! CCM oye! Unajua kuna wakati mtu anajiuliza, Mwampiki ulikuwa maarufu na ulikuwa karibu sana na wakubwa, kwa nini umehama Chadema kuja CCM? Umri wa kutenda dhambi mimi umeisha.
Hapa kazi tu.
Umeisha. Umeisha. Leo nataka nihubiri upendo na amani na kuitafuta ufalme wa Mungu, sio kutenda maovu. CCM oye! Naita wahuni, mwenyekiti bado nimekaa kwenye neno muhuni. Leo chama chetu cha Mapinduzi wote mnajua, madiwani viti maalum wanajulikana, wabunge viti maalum wanajulikana, Chadema hakuna mtu anayejulikana, wanasubiri mambo yao. Maana kupata viti maalum kule, tuelewane ukweli na itwe wawazi, kupata viti maalum lazima yatumike mambo fulani fulani, si mnajua? Ndio Chadema ya chama cha wahuni, wanakuja hapa wanataka waombe kura eti muwape. Msisubutu. Hii dhambi itawatafuna sana. CCM oye! Nimekaa Chadema, unafikiria watu wa maana. Tulikuwa na mbunge wetu hapa na Mwakibete na Mbeya mjini ni mashahidi. Mbunge anahudhuria vikao vya udiwani, ni diwani kwa maana abebe kero ambazo hazitatuliwi na halmashauri na madiwani, azipeleke bungeni. Sugu hajawahi kuonekana hata kikao kimoja cha baraza. Alihudhuria kikao kimoja akaleta fujo. Na tumshangai Sugu akileta fujo, anatumia embassy. CCM oye! Si unajua embassy ukivuta bila kula. CCM oye! Waje wakanushe hapa, mimi ndo nawajua. Sasa unaambiwa kuna swala la maji Shewa Iyombe, tangu amechaguliwa hafiki kwenye vikao, haji kutembelea wananchi tangu amekuwa mbunge, hata kusema nikutane na viongozi. Tunamshauri siku moja ambatana na mstahiki meya wa chama chako, nenda tembelea miradi. Kaka acha uduanzi, mambo ni mengi. Kaka mkubwa, mambo ni mengi kaka mkubwa, acha hayo.
Acha we.
Sasa mbunge unaleta mambo ya dansi ya ronji hapa. Wananchi wana shida, wanakuhitaji, ndio walikupigia kura. CCM oye! Sasa mwaka huu niwaambie kwa nini leo Chadema hawana hoja zifuatazo zile walizokuwa nazo 2015. Tulikuwa Dodoma kama nilivyosema. Yote anayejitapa huku kwamba Chadema Mwakibete hakuna kitu. Kama ni yuko Chadema ni kanda mbili zinabaki bafuni, haziendi hata sebuleni. Kama ni mwana Chadema yuko huku Mwakibete hii aseme mimi ni Chadema damu, mimi ni Chadema damu kuliko Mwampiki, wewe utakuwa kanda mbili ndugu yangu. Shughuli yako ni kutuzuia na vijidudu bafuni. Mimi ndio Chadema. Mimi nimekula fedha za Chadema, nilikuwa natumwa Mtwara, Mwanza, wapi, napewa gari kama bosi. Nani utapata gari wewe? Mnahangaika na hawa. CCM oye! Kwenye kikao kile tumekifanya hoteli moja inaitwa Royal. Iko karibu na makazi ya waziri mkuu.
Mimi niliitwa kwa nafasi yangu nyeti kwenye hiki chama. Nikamuomba mwenyekiti Mbowe rafiki yangu, na nikinyosha mkono Mbowe akatai. Akasema Mwampiki kuna nini kaka? Nikamwambia nina jambo kabla hatujaendelea. Kwa sababu mwenyekiti umezungukwa na wahuni ambao wanakupamba ili tuharibikiwe. Sasa kabla hajazungumza nizungumze mimi. Mwenyekiti akasema kwa kitengo chake Mwampiki atakuwa na mambo mazuri. Nikapewa, ingawa nishambuliwa na wahuni. Chadema na wahuni watano waliomzunguka Mbowe. Hao ukimgusa Mbowe kwa kumweka sawa, watakushambulia kama nyuki. CCM oye! Nikamuuliza mwenyekiti, 2015 Chadema na Ukawa tulikuwa na ajenda. Tukawa tunasema tunataka rais ambaye hatasafiri sana nje. Leo Magufuli kafunga handbrake kazima na gari. Haendi kokote, amebaki na sisi. Tutasemaje? Nikamwambia mheshimiwa mwenyekiti, wakati 2015 tunaomba kura kwa Tanzania, tulisema hivi tena, aliyesimama na kuzungumza ni Heche. Heche alikuwepo bana, ni mpambe wa bosi. Nikasema ni Heche alisema 60% ya watalii wanaokuja, yani gharama zile fedha wanazotumia watalii, 60% zinatumika kwenye usafiri wa anga, na Tanzania haina ndege hata moja. Ndege iliyopo iko grounded, yani imepakiwa, imepaki ni mbovu. Leo Mheshimiwa Magufuli havuta 11 sharp
Likey.
Brand new. Sasa nikamwambia mwenyekiti, jambo lingine tulisema tukichukua madaraka tutatoa michango mashuleni, elimu bure. Leo ili jamaa bwana, ili jamaa kutoka Chato linapiga bure kuanzia awali mpaka kidato cha 4. Tutasemaje? Nikamwambia nazungumza, tujipange. Mwanaume alionekana fala, kumbe anatusikiliza na Watanzania wanamuelewa. Nikamwambia mheshimiwa mwenyekiti, mlikuwa tunahubiri hapa. Msigwa huyu, wewe ulisimama Msigwa. Ukasema nchi ni aibu kuwa na mgao umeme tukiwa na vyanzo vingi vya maji. Jamaa akapiga press release, hakuna umeme ni historia. Sasa tutamwambia nini? Tulisema, maana mimi nisikatae. Tulikuwa wote kupanga sera. Nilikuwa mtu muhimu sana kule kwao. Bahati mbaya tu nimeondoka. CCM oye. Wakasema katika nchi yetu kuna mafisadi wengi, serikali imenyamaza. Magufuli akachukua mafisadi wote akaweka sera. Wakasema bwana, katika nchi mapato ya madini yanapotea. Mzee sio mapato na makanikia akazuia. Sasa tunasemaje? Wakasema mheshimiwa, tukasema huyu tulikuwa tunasema wananchi watuchague, tutaongeza mapato ya nchi, yalikuwa bilioni 800, leo ni trilioni 1.7. Namwambia mheshimiwa ambaye pana wajumbe wametulia, wahuni wananiona kwa yani kama kunishambulia. Nikasema mheshimiwa mwenyekiti, usiwasikilize sana hawa kwa sababu hiki chama kinaenda kushinda. Tulisema 2015 kwamba kuna watumishi hewa, jamaa kapruni. Tunasema nini? Akanyanyuka Heche. Unajua mheshimiwa Mwampiki, unaona kubaya wewe unaweza kuwa umenunuliwa ni msaliti. Nikasema nao, chama cha upinzani ni kutoa sera mbadala. Sasa huyu jamaa akatoa, kwa sababu unaposema hiki hakifai, akirekebisha, tumpongeze, tutafute njia nyingine. Akaniambia unajua siasa ni matukio. Ala, kumbe kichama ni zimamoto linawasha wakati nyumba inaungua. Chadema ni zimamoto. Chadema ni zimamoto. Sasa niliposema hilo neno nilizungukwa na wahuni, ila kwa sababu wananijua wale walinzi wetu wanaitwa Arabi wale. Kila kinicheka sasa, bosi, punguza makali ya maneno bosi. Hakuna mtu anayenishika kibindo mimi Chadema. Hamna. Hakuna. Sasa bosi, unajua naona wakubwa, nikamwambia hakuna mkubwa kama mimi wewe humu ndani. Hao wote hapo wanajipendekeza kwa bosi. Kutoka pale nikaanza kuwindwa mimi na wahuni akiwemo Sugu. Sikubariki, mkanunuliwa, kafanya hiki, kafanya hiki, nikaambia sawa. Ndugu zangu, msije mkawaamini Chadema. Msije mkawaamini hata siku moja. Hata siku moja. Mimi nimekuwa kiongozi mwandamizi. Nimekuwa diwani, yaani nikisema kiongozi mwandamizi, hakuna kikao cha Chadema ngazi yoyote ambayo mimi siingii.
Lakini nimeviacha kwa sababu tunatenda dhambi, tunawapotosha wananchi. Unakuja tu unashukuru barabara hii kwamba imejengwa, nashukuru serikali, wanasema usishukuru, umenunuliwa. Alikuja dada yangu Tulia, samahani naingilia mada nyingine. Alikuja dada yangu Tulia, aliniletea mgogoro mkubwa. Ila angekuwa fala labda angeniumiza, angenifukuza chama.
Ni yeye.
Nikamwambia huyu kaleta msaada kwenye kata yangu ya Mwakibete. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Sasa nahangaika na wananchi wangu wapate maendeleo. Eti nisiende kwa sababu ndoka CCM. Na haya maneno mnaotoka mtaa wa viwandani. Hii kesi alisuluhisha mzee Mwanguku ambaye yuko pale, mkamuulize kama mimi muongo. Mzee John Mwanguku mnaotoka viwandani, mkamuulize. Maka naambia babu wananishambulia kisa nimeshiriki kupokea simenti hapo mifuko 100, nimepokea milioni 2 shule ya sekondari Mwakibete, na nimeshiriki vikundi vyangu wanapata mikopo. Wakasema unajua mzee huyu tuna wasiwasi, anaweza kukiumiza chama kihama. Sasa niwaumize wananchi wangu kwa sababu ya Chadema? Yaani wananchi wangu wasiendelee kwa sababu ya Chadema? Chadema sio mama yangu wala baba yangu. Chadema sio baba yangu wala mama yangu. Ndugu zangu, niwaombe sana. Niwaombe sana. Niwaombe sana. Kama Mungu anawapa busara ya kufikiria watoto wenu na wajukuu wenu, msichague Chadema. Ninawafahamu vizuri. Amekuja rafiki yangu Tundu Lissu, siku moja tulilewa pale Ifakara baa moja hivi. Sisi kule ni kulewa. Maisha kule ni bata nini na bata, mnasema bata na kazi na bata. Tukifanya mikutano lazima tukapumzike mahali, tule bia, tule waini. Kama ndugu yangu Mbowe juzi anasema amepigwa. Mimi na yeye tunakunywa pombe moja inaitwa John Walker Black Label. Ni kali mbaya sana ile. Nataka wanaume na sisi na Mbowe. Sasa amekunywa pombe zake, hivi mtu anayekuvamia anachagua mahali pa kujeruhi. Ukajeruhi kawiko, kumbe ni ngazi ya kupanda gorofani kwake pale Dodoma. Mimi baada ya kusema nikamtext, kaka, hiyo iko sawa? Akasema poa. Akasema ifiche hiyo. Maana mnasingizia watu kwamba CCM imetuma wahuni kwenda kuwapiga. Huo muhuni anachagua mahali pa kukupiga. Lakini wote wakazi wa Mbeya, hata mliopo hapa, Mbowe akiwepo hapa, tunaondoka saa ngapi site papa? Tukubaliane tuseme mwampiga anaongopa. Tunaondoka saa ngapi? Kina Mwaisango wenyewe mnatuona, tunaondoka saa ngapi? Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli kama mimi naongopa. Tuwe wa kweli, tukikaa na Mbowe, mwaka wa mwisho kutoka pale mimi na Mbowe na dereva wetu. Wananirudisha mimi nampeleka bosi. Unajua Mbowe anajua ninakoishi kule machakani kwangu. Amefika anajua naishi kwa sababu lazima nirudishe usiku wa manane. Sasa leo nasingizia CCM wamekuja wananivunja vunja miguu, watachagua Kiwiko, Freeman, Aikaeli. Mimi ni rafiki yangu. Na mkibisha na message zake hapa. Mtasoma na tarehe. Sasa leo hii wanasema tunaomba madaraka, tunaomba madaraka, anakuja Tundu Lissu. Tundu Lissu, wewe niwaambie kitu kimoja. CCM oye! Tundu Lissu hajui kutamka Mwampiki. Anaitaka Mwakapiki. Nawaambia ukweli, anatamka kama Mwakapiki. Siku moja Tundu Lissu tuko Dodoma. Kuna baa moja inaitwa Maisa Plaza. Maana hatunywaji hoteli za heshima, ni za Changanyikeni. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo kichoo, lazima tuende Changanyikeni. Unajua Tundu Lissu ana mambo yake mawili. Leo anataka urais ili kwa sababu ya huruma. Wangapi wanajeruhiwa? Wangapi wanaumia? Wangapi wanapata maswaibu makubwa, lakini hawaombi uongozi. Ukipata maswaibu kama ya Tundu Lissu, hutafuti madaraka, unamrudia Mungu wako. Sasa leo Tundu Lissu unalewa au unataka kukupa urais? Kweli jamani? Urais sio wa huruma, urais ni maisha ya kwetu. Urais sio huruma. Urais sio dawa. Urais sio mazoezi ya viungo kwa Tundu Lissu kwamba baraka pumzika afanye mazoezi ya viungo. Urais ni kazi, ni maisha ya watu. Urais ni nchi ya kesho na kesho kutwa. Urais ni Tanzania milele. CCM oye! CCM oye!
Najua wako watu wao vibaraka wapo, sitaki wataje, mwingine nimemwona pale anakunja sura. Lakini kawaambie anayesema hapa ni Mwambiki, na nimesema ni rekodi. Mimi sio mimi niwaambie kitu kimoja. Chadema mnaonisikiliza hapa, kampelekee hata Mbowe, mwambie clip ya Mwambiki hapa. Sasa anasema kaka punguza makali. Juzi nilikuwa Rungwe, kapiga simu, kaka punguza makali. Nikamwambia hapana, mimi ni mchezaji nimesajiliwa na timu pinzani, lazima niwafunge. Lazima niwafunge magoli. Hii ngoma mtaiona. Sisi ya moyo. Baadaye nitamuonyesha mwenyekiti, ataisoma message za Mbowe ziko. Atazisoma mwenyekiti. CCM oye! Ndugu zangu, bosi anasema nipumzike kidogo. CCM oye! Niwaombe sana tena sana. Nimalize kwa neno hili. Usiwaamini Chadema. Usiwaamini Chadema. Chadema wenyewe wakiwa zaidi ya mmoja wakisema tusali, hakuna mtu anayefumba macho, hawaaminiani. Asanteni sana.